Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18 TV. Leo tupo katika mwendelezo wa kupeana elimu ya maarifa itakayokusaidia wewe, aidha ndugu yako ama jirani yako, aidha itakayomsaidia ndugu yako yoyote wa karibu yako. Elimu inakufanya ujue mambo, na ila sisi hatukulazimishi ufate yale ambayo sisi tumekufundisha. Mwisho wa siku ni wewe, maamuzi ni wewe, furaha ni wewe, mateso ni wewe, shida ni wewe. Sisi tunatoa elimu tu kwa ajili, sisi tuna elimu, lakini si vizuri tukae nayo tunapowapa wenzetu, ni elimu ambayo inakwenda kuwasaidia. Hii inamfaa mtu ambaye hajaingia kwenye mahusiano, hajaingia kwenye ndoa, lakini hata yule ambaye yuko kwenye ndoa itamfaa kwa sababu ataweza kuishi kwa kujua mambo na itamsaidia yeye kizazi chake. Lakini pia akija ofisini kwetu tutamshauri namna bora ya kuweza kubadilisha jina aidha kwa yeye ama kwa mwenzake, ili kuwaepusha na hizo changamoto ambazo zinakuwa zinawatokea. Watu wengi sana wanajua ndoa nyingi sana zina matatizo mengi sana. Watu wameuawa, watu wamejiua, watu wameacha familia, watu wametelekeza kila kitu, wametokomea kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo tunasema kwa sababu athari za ndoa ni nyingi sana, za ushirika, za mahusiano. Kuna watu wengi sana wana maumivu ambayo hayajaisha na kuna watu ambao wanaendelea kuumia. Kwa hiyo tukaona hapana, ni vizuri kutoa elimu ili kusaidia ndugu zetu. Kuna watu wengi sana ambao wanatamani wawe na maarifa. Kwa hiyo leo tukaja na herufi zinazo majina yanaanzia na herufi A, E, I, O, U kwa maana ya irabu. Haya majina ni watu wenye ndoto kubwa, ni watu wenye maono makubwa, lakini ni wazito kidogo kwenye kuelewa mambo. Pale wanapoelewa basi wanakuwa wanaelewa moja kwa moja. Lakini kitu kingine, hawa watu wana changamoto za maumivu ya vichwa, maumivu pia ya moyo, na changamoto zingine, maumivu ya miguu. Kwa hiyo hawa tunakuwa tunawashauri kwanza wawe wanapendelea kunywa maji mengi, lakini pia hawa wasipende kukaa sehemu moja kwa sababu si vizuri sana, at least wawe wanajitahidi kufanya mazoezi ama kumove. Kwa hiyo hawa ni herufi hizo zinazoanza na irabu, lakini hawa hawaendani na herufi zedi, kwa maana ya kwamba zedi ni watu wenye akili sana, watu wenye wivu sana, na watu ambao wana changamoto za maumivu ya moyo, lakini ni watu ambao pia hawakai sehemu moja wakatulia, yaani huwa wanapenda zile movement za utafutaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa na herufi hizo tulizotangulia kusema hawaendani, kwa sababu watakapoendana, kwa maana ya watakapoana ama watakapokuwa kwenye ushirika ama watakapo ingia kwenye mahusiano, hawa watakuwa wanatengeneza mahitaji ya msingi yao kwamba ni hofu. Kwa hiyo maisha ya hofu, ndoa ya hofu, ushirika wa hofu si mzuri, kwa sababu unaweza ukatengeneza hasara ama mauaji. Kwa hiyo tunawashauri hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vitawaletea changamoto. Kwa hiyo hawa watu hawaendani kabisa, hawaendani. Labda waangalie kwenye majina mengine ambayo tumeyasema. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo. Usisahau kubonyeza hicho kitufe chekundu, aidha neno lililoandikwa subscribe, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.